Tupo vizuri hapo. Akapata kazi ya airport ya kusafisha nini? Kafanya kazi miaka aiyam. Kuna mwaka mmoja akasema, kwa nini yule anaendesha ndege ana kichwa kama changu, ana masikio kama yangu, mimi siwezi kuendesha ndege? Si katika siku, katika kukaa katika kiti cha rubani pale, akaja akaokota kitabu. Kitabu kina anwani, vipi utaiendesha ndege? Akasema alhamdulillah, leo ndio siku yangu afanye nini? Kafyagia haraka haraka, ikafyagio lake pembeni, kakaa kwenye kiti cha rubani, akaanza kusoma, kafungua karatasi baada ya karatasi mpaka kuta nukta inasema vipi utaiwasha ndege. Ukitaka kuiwasha ndege bonyeza batani rangi ya bluu. Kaangalia ile pale ipo, kasema bismillah, kabonyeza nding, ndege imenguruma. Watu wana habari, wanasema labda atakuwa rubani afanye, anaweka mitambo sawa. Kafungua mujalladi, kafungua makaratasi, kafungua, kafungua, kakuta tena. Vipi utaiondosha ndege? Ukitaka kuondosha ndege bonyeza batani rangi ya bluu. Kaangalia ipo, kabonyeza nding, ndege ikaanza kutembea uwanjani. Pa ile ndege mbona haina abiria, lakini inafanya nini? Inaanza kutembea. Ndege inatembea uwanjani, kafungua, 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 kakuta nukta. Vipi utairusha ndege? Akaambiwa ukitaka kuirusha ndege fungua au bonyeza batani rangi nyekundu. Kaangalia ipo, kabonyeza ndege imepaa juu. Kafungua, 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 akakutiwa billahi tawfiq. Vipi utaweza kuishusha ndege? Anaambiwa nenda dukani katafute mjeledi wa pili. Mwalimu hatari. La ilaha illallah. Wajib ni jaiz inakuja mbele kwenye kitabu cha darasa la pili insha Allah. Huyu bwana alikaa pale, itabidi akazunguka ndani ya ndege, hamna kitabu cha kushusha ndege, mafuta ikamaliza ndege, kaanguka kafariki. Tunaendelea na safari, kwa vile fariki hakuna nina story eh? Kafariki. Tayeb. Kwa hiyo hii ndio wajibu na hii ndio jaiz na hii ndio mustahil. Kubwa tu kwetu sisi, sisi ni wanadamu, tumeumbwa. Aliyetuumba wajibu afanye nini? Awepo. Kwa hiyo kitu alwajib kwa Mwenyezi Mungu, wajibu wa kwanza Mwenyezi Mungu uwepo wake ni wajibu, sio mustahil wala sio jaiz. Tupo hapo eh? Alafu na mengine atafuata, tutakuja kuona huko mbele. Tukaendelea na sin sual. Muuliza mwanao hapa, man rabbuka? Anasema rabbi Allahu azza wa jalla, Mola wangu ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Kiswahili, Allah Kiarabu. Tupo hapo. Ukienda Kiingereza God Mwenyezi Mungu, Allah. Tupo hapo. Ukienda Kinyamwezi utajua. Almuhimu kila lugha Mwenyezi Mungu yupo na anatajwa. Na wala isikuchukulie umeambiwa ufanye uradi wa kumtaja Mwenyezi Mungu. Allah, Allah, Allah. Humjui kwa Kiswahili, humjui kwa Kiarabu, utasema vipi? Mungu, Mungu, Mungu. Inajuzu. Tupo vizuri hapo eh? Sawa. Sababu watu wengine hukwambia Allah ni nani? Allah ni Mwenyezi Mungu. Tupo hapo eh? Hii ni jina lake kwa lugha ya Kiarabu, jina lake kwa lugha ya Kiswahili ni Mwenyezi Mungu. Sio katafsiria watu qul huwallah, sema Allah. La, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja. Sio qul huwallahu, sema Allah ni mmoja. Hujatafsiria. Sawa? Inakuwa sasa ni changamoto za watu wenye kutaka kusemana, kuanza kutema mate khahepo, astaghfirullah, Mwenyezi Mungu msamehe, lakini fulani yuko vibaya. Angalia vitu viwili. Astaghfirullah, halafu na nini? Mwenyezi Mungu. Tofauti gani ya astaghfirullah na Mwenyezi Mungu? Ni kitu kile kile. Tupo hapo eh? Kwa hapo unapomuuliza basi anakujibu Rabbi Allah, Mwenyezi Mungu ndio nani? Mola wangu. Inakuja suala jingine,